Mgombea mwenye uwezo na sifa. Pili, wananchi wanahitaji CCM sasa kuliko kipindi kingine chochote. Tatu, tunayo kazi ya kufanyia wananchi wa Kinondoni. Nne, hakuna mwenye uwezo wa kuongoza zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kinondoni tunakwenda kushinda. Nimesikia jana kamati ya harusi imekaa na kuchagua bibi harusi mmoja. Hawa wanacheza siasa ya Diblo Dibala. Mara wamo, mara hawamo. Mara wamo, mara hawamo. Lakini faida tuliyopata safari hii, wametuletea mtu mwenye historia ya kushindwa. Kaomba ubunge kwao, haya atakuja kuyaongea Shaka kesho pale. Kaomba ubunge kwao uko visiwani, kapigwa. Kaja kuomba ubunge wa Afrika Mashariki, kapigwa. Na Kinondoni atapigwa. Aliyepigwa oye, atakayepigwa oye, kipigo oye. Nachokihitaji Kinondoni, nataka kipigo kitakatifu. Kinondoni tukashinde kwa kishindo kitakatifu, kishindo ambacho Salum Mwalimu baada ya uchaguzi ataamua kufungua biashara nyingine, aachane na siasa kabisa. Lakini niwaambieni tunyie hamjui, Salum Mwalimu yeye ni mbuzi wa kafara wa Chadema. Kila shughuli ngumu wanamtuma yeye ili afe yeye, wao wabaki. Afrika Mashariki walijua namna gani wakamtuma yeye akatandikwa. Hali yao ya kisiasa Zanzibar wanaijua, wakamtuma yeye akatandikwa. Na Kinondoni hali yao wanaijua, jamaa anakwenda kutandikwa. Kwa hiyo kwa biashara ya Kinondoni hii tumeifunga. Sisi hapa ajenda yetu ni 2019 2020, tushinde kwa asilimia 99, tunamwachia Mungu moja tu ya kutupa pumzi ile hapa. Moja tu. 99 asilimia. Kazi tunafanya, Watanzania wanatuhitaji, tunashindwaje? Hakuna sababu. Kwa hiyo niwaombeni ushiriki wenu vijana wa vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam katika kampeni za Kinondoni. Tukutane Kinondoni, tufanye kazi, tuhakikishe mgombea wetu anasikika, anasifika na anachagulika tarehe ya uchaguzi. Na niwaombe matawi yote yajipangie. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Senate, naweza mkapanga kila tawi namna gani lishiriki kwenye kata gani, siku gani. Mmeshapanga eh? Asante sana. Mfanye tushiriki na mimi mtanikuta huko, si mnajua mzee wa tukutane kazini. Huku kwingine huku tunaweza tusionane, lakini kule tutakutana. Tukutane, tutafute kura na niwaambieni tu ndugu zangu. Nilisema ilikuwa ni Arusha nadhani. Tumeamua kusafisha nyumba. Sawa? Tumeamua kusafisha nyumba. Hakuna mende yatabaki. Tumekwenda Arusha, tumewachapa Longido, tumechapa Kimondulu, tumekwenda Singida, tumekwenda Songea na biashara tunamalizia Kinondoni. Nasiha. 2020 hawa watu hawa watakuwa wote wanafanya biashara nyingine. Hii biashara watatuachia. Mmenielewa vizuri? Hii biashara ya uchaguzi watatuachia. Mengine tutayaongea muda ukifika, lakini waambieni nchi hii hakuna upinzani. Tuna kamati ndogo ndogo za kusindikiza uchaguzi. Hakuna upinzani nchi. Hivi Mbowe ni mpinzani? Lema ni mpinzani? Hakuna wapinzani nchi hii. Salum Mwalimu ndio kidume aliyetafutwa eti aletwe ashindane. Hakuna upinzani nchi hii. Watu wanawacheza watu shere tu. Waulizeni kwa nini hawakushiriki uchaguzi wa mwanzo, wanataka kushiriki uchaguzi wa mwanzo sasa. Ni sababu gani walizitumia kukataa uchaguzi wa mwanzo na ni sababu gani wanazitumia kutumia uchaguzi wa sasa? Na kile sio chama, na kiita kamati ya harusi kwa sababu gani? Tofauti ya chama na kamati ya harusi ni moja. Chama lazima wanachama na viongozi muamue kulingana na mahitaji ya wanachama. Lakini kamati ya harusi anachokitaka bwana harusi na bibi harusi ndio hicho hicho. Akisema mimi bwana harusi yangu Dar es Salaam, kamati inaamua hamna namna, lazima mwende wapi? Da. Mimi sitaki suti, nataka suruali ya kawaida. Hamna namna, mtamtafutia ya kawaida. Tukupe zawadi au tukupe hela? Akisema nataka hela, lazima mumpe hela zake bwana harusi. Kwa hiyo huku kwa wenzetu anachokitaka yule jamaa yule ndio hicho hicho. Hakuna demokrasia, hakuna uhuru wa mawazo, hakuna nini. Sasa wale sio chama cha siasa kile. Sio chama cha siasa kile. Sisi tulibahatika kuwa kwenye chama cha siasa na chama chenye misingi ya kupata viongozi. Niwaombeni tukutane Kinondoni, tukashinde kwa heshima na tuandike historia ya kutokufuatwafuatwa na watoto wadogo hawa. Wanatufatafata hawa wakimbizi wakimbizi, watu wasiokuwa na akili watufatafata. Hapana. Sawa wazee.
Si mmenielewa? Tunakutana wapi? Tukutane kazini. Baada ya maelezo hayo katibu mkuu, mengine leo sio kiama kusema tukimaliza hapa Mungu anafunga dumwa hivi. Sio anaumwa kweli ama nini? Sasa maana katoka pale wakaenda. Walipofika kule kumuona mgonjwa. Wakamuona mgonjwa. Unajua sisi tunaambiwa ukienda kumuona mgonjwa unampa maneno ya matumaini. Wao kazi yao ikawa ukipata uongo huku unavuka unaenda kuhadithia mgonjwa. Kila ukipata uongo, ndio maana wagonjwa wengi hawaponi kwa sababu wanapelekewa habari za uongo. Umeelewa vizuri eh? Wewe badala umpelekee mgonjwa maneno ya matumaini, Bwana Mwenyezi Mungu atakuponya, huu mtihani sio wa kwanza kwako. Hata fulani alikuwa akiumwa hivi lakini sasa hivi anatembea ni mzima na nini. Sasa wewe mgonjwa tangu kaugua anaambiwa Magufuli hakupendi, Magufuli ndio kukupiga risasi, Magufuli. Huyo mgonjwa atapona? Nipigeni makofi, tunawaambia ukweli hawa. Mgonjwa apewe faraja, mgonjwa apewe matumaini, mgonjwa aombewe. Watu wanakwenda kumuona mgonjwa tangu wameingia mpaka kutoka hawasali, hawamuombei, wanapiga selfie tu, wanapiga selfie tu, mgonjwa atapona? Sasa wakaenda kumuona mgonjwa. Wakaenda kumuona mgonjwa pale, wakamaliza kumjaza uongo mgonjwa, wakamtia wasiwasi pale na misukosuko, mgonjwa akaona ninakufa kesho, Mungu wangu, atakufa kia Mungu. Akakimbia mgonjwa huyo, sikaenda nchi gani ughaibuni huko. Sasa akamwambia mgonjwa, bwana wewe, nchini kule ndio wanakusababisha uwe hivi. Yaani wanasahau kwamba wagonjwa kama yule Bugando wako wengi, Muhimbili wako wengi. Yeye wanataka kufanya nchi hii kwamba anayeugua vile ni mtu mmoja tu, anayepata ajali ni mtu mmoja tu, risasi wanapigwa mtu mmoja tu. Sisi tuna ndugu zetu wamepigwa kwa risasi wengi, nao tuseme alipigwa na nani? Kuna ndugu zetu wamegongwa, ni walemavu, wako mahospitalini wengi, nao walifanyiwa na nani? Yaani tukifanyiwa sisi ni Mungu kataka, ukifanyiwa wewe unahujumiwa. Hapana, Mungu wetu sisi hapangiwi. Akilileta jambo ni mtihani, kampangia kila mtu. Sasa nirudi kwenye hoja yangu ya watu waliokwenda hospitali. Wamemuona mgonjwa, wameweza kumuona mgonjwa, wakaenda kwenye TV moja huko ughaibuni. Wakakaa kwenye ile TV tangu kipindi kimeanza, wanatushtaki eti. Yaani Watanzania wanaishtaki Tanzania kwenye chombo cha habari cha ughaibuni. Wanawaambia kule Tanzania kubaya. Unamwona yule mzee yule, yule Magufuli yule mbaya mno yule. Wanawaambia watu wa wapi? Wa ughaibuni. Magufuli anatubana sisi. Hivi Magufuli angekubana ungevuka boda wewe? Ungepanda ndege? Migration ni ya kwetu, ya serikali hii. Tuna uwezo wa kudhibiti usisafiri popote. Kwani waliruka wale? Waliruka kwa ungo, si walipita kwenye boda, si walipita airport? Sisi tunabanwa, nchi mbaya ile, nchi mbaya, umeacha mkeo, umeacha watoto, umejenga na nyumba, nchi mbaya, si uhame. Uzalendo uko wapi? Tena unakuta ni majitu eti mabunge yanakula kodi za wananchi wa nchi hii, yanakaa yanaitwa mheshimiwa. Si unanielewa vizuri? Watu wengine ni katuni kabisa. Wamekwenda pale wanaisimanga nchi, na hakuna kijana alionyesha hisia ya kukerwa. Watu wanatoka wanasimanga nchi, wanawasimanga viongozi wa nchi, wanawasimanga raia wa nchi yao ili kuwafurahisha marafiki zao wa ughaibuni, waweze kuachivu malengo yao ya kisiasa, na wanaachwa tu. Ndio nakwambia lazima ifikie wakati tuangalie na uraia wa watu. Haiwezekani upate ujasiri wa kuisema nchi yako hovyo nje. Sema wanasema, alafu kesho wamemaliza kuisimanga Tanzania, hao wamerudi wako Arusha. Mimi nikasema hii nchi kama mmeshaitangaza jehanamu, si muende Kanaani sasa, muondoke hapa. Wapo. Ukipita mle Arusha unawakuta. Wapo, hawajaondoka. Mwingine kichaa mmoja yuko Iringa kule, wapo. CCM oye! Vijana oye! Sasa uzalendo wetu kwa nchi yetu ni jambo ambalo la muhimu sana. Na niwaambieni vijana wa CCM, ukimwona mtu au taasisi inavunja heshima ya rais, maana yake imekusudia kuvunja heshima ya taifa. Ukimwona mtu au taasisi inavunja heshima ya kiongozi wa taifa kama rais, maana yake imekusudia taasisi hiyo, amekusudia mtu huyo kuvunja heshima ya taifa zima. Maana Anayemtukana babako amekusudia kukutukana wewe. Hiyo ni maximum gut. Yaani hivi kama mtu kashamtukana rais amembakiza nani? Mtu kashamtukana rais amembakiza nani? Si mnanielewa maskini? Hivi mnanielewa kweli?
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.